I've been playing in the rain at Jabulani.
MwAnA kWeTu alipoingia korokoroni kituo cha kati hapo Dodoma Ijumaa ya Februari 23, 2024, majira kati ya saa 2 na saa 3 ya usiku, kama alivyokujulisha katika makala zilizotangulia, alipokelewa na mzee mmoja wa Kichaga mwenye umri wa miaka 66. Hapo walikuwapo ndugu kadhaa wa Kichaga, lakini pia alikuwapo kijana mmoja Mdengereko Mkristo wa Rufiji.
Find romance at Jabulani.
Majira alipoingia MwAnA kWeTu yalikuwa ni saa za kula. Mahabusu wale waliokuwa wamebahatika kuletewa chakula na jamaa na ndugu zao walikusanya vyakula vyao sakafuni na kumkaribisha MwAnA kWeTu ale pamoja nao. Kijana wa Kindengereko alipiga ishara ya msalaba alafu na kuanza kusali. Kundi hilo lilikuwa na Waislamu kwa Wakristo kadhaa. Hakuna mwingine aliyesali. MwAnA kWeTu anasema kwa ukweli wa Mungu hana hakika kama kuna mtu mwingine kama alisali kimoyomoyo au la.
Always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani.
Mara baada ya chakula kuliwa, huyu kijana muungwana wa Kindengereko aliyekuwa na matamshi mazuri ya Kiswahili ndiye aliyekuwa mdogo kuliko wote, alisimama na alichukua vyombo na kwenda kuviosha vizuri, huku wengine wakifanya usafi wa sakafu. Kijana huyo alirudi kuosha vyombo na kisha kuchukua kitambaa na kufuta sakafu hiyo, huku akisema maneno haya: hii sakafu inafanya kazi nyingi, mara meza ya kulia chakula, mara sehemu ya kutembelea, mara kitanda cha kulala. Hiyo sakafu inayofanya kazi mara nyingi lazima iwe nadhifu. Humu ndani anayetaka kurudishwa nyumbani kwake akiwa maiti.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Sasa ukawadia wakati wa kulala. Kijana huyu wa Kindengereko akasema, mzee wa Kipogoro, utalala jirani na mlango, jirani na Mdengereko. Hata huko kwetu tunakaa jirani. Chukua chupa hii ya maji makubwa, inatumika kama mto. Watu wakajipanga na kujilaza sakafuni mzungu wa nne. Hapo sasa ukawadia wasaa wa stori na burudani. Huyu kijana Mdengereko akaimba wimbo huu.
Muda wa mahubiri na kuimba ulipomalizika, zikaanza simulizi. Hapo hapo MwAnA kWeTu alitambua kuwa huyu kijana wa Kindenge kwa namna alivyokuwa akiimba alikuwa anafahamu nota za muziki. MwAnA kWeTu akamuuliza, kwani unatuhumiwa kwa kosa gani? Nina deni na nimelipa pesa yote, shida katika kumaliza riba ya deni hilo. Hiyo riba ndiyo imenileta hapa, lakini imani yangu Jumatatu mambo yatakuwa mazuri. Kijana huyu alimjibu kwa uwazi na majibu hayo yalifungua mazungumzo mengi na marefu. Ghafla kukatokea zogo. Kijana mmoja hapo korokoroni alikuwa anachora ukutani. Nyapala wakamuona, alafu wakamkamata. Shitaka hilo likawa linatatuliwa. Jamaa anaandika ukutani ili akitoka aache legacy yake hapo mahabusu. Kijana huyo Kindengereko akacheka sana, alafu akasema maneno haya: legacy ya maandishi inaweza kuachwa na waandishi wa vitabu na hata waandishi wa habari. Kwa sisi tulioingia korokoroni, legacy nzuri, tumeona maisha ya hapa mahabusu yalivyo magumu. Ukitoka salama, chukua pesa yako ukanunue choo kizuri, uje nacho hapa mahabusu, umuombe OSS. Mimi nililala hapa mahabusu tarehe fulani, nilibaini mazingira magumu sana. Sasa nimenunua choo hiki na nataka kitumike mahabusu, pesa ya kupachika hii hapa. Hilo litakuwa jambo jema na litafanyika kwa utaratibu utakaoambiwa. Hapo utaepusha mengi umu korokoroni kwa mahabusu watakaokuja baadaye. Mzee yule wa Kichaga mwenye umri wa miaka 66 akayaingilia mazungumzo hayo, akasema katika maisha mtu muhimu ni yule anayeona jambo linaloisumbua jamii na kulitatua kwa harakati. Kijana wa Kindengereko akarudi tena katika mazungumzo hayo, akasema, mzee Shayo, usiende mbali, mimi ni Chadema, natambua umu wamo wana CCM wengi na wanachama wa vyama vingine. Kuna wakati walikamatwa viongozi wa Chadema akiwamo mwenyekiti Freeman Mbowe na kuwekwa korokoroni muda mrefu. Mimi nilikuwa na kazi ya kuyachukua magazeti kila siku na kuwapelekea hapo korokoroni. Siku moja tulipeleka magazeti yakapokelewa vizuri. Wakati tunarudi tukakutana na mtu akawa anatembea kwa mguu, akatupiga mkono, tukasimama, akaomba lifti, tukambeba. Akiwa mle ndani tukamuuliza anatoka wapi, alijibu kuwa ameachiwa kwa dhamana, alikuwa korokoroni. Tulipojaribu kumuuliza maisha ya mwenyekiti Mbowe na wenzake yakoje, jamaa ndani ya gari alijibu akasema wanakaa vizuri na mahabusu wengine. Mahabusu moja ilikuwa na matatizo ya koki za maji. Hawa jamaa walifanya maboresho na maisha yakawa ya amani. Kijana wa Kindengereko ghafla akapitiwa na usingizi hapo korokoroni. MwAnA kWeTu aliendelea kuwa macho na usiku wa siku hiyo hakulala kabisa. Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu yu mahabusu, kituo cha kati Dodoma. MwAnA kWeTu siku ya leo anasema nini? Shabaha kuu ya makala haya ni msisitizo wa kila mmoja popote alipo, anapoona jambo ni shida, ni vizuri kulipatia jawabu. Msikilizaji wangu, tazama hicho kisa cha hawa viongozi wa Chadema waliona shida hiyo korokoroni na waliipatia jawabu.
Rais wetu yule alikuwa na uamuzi wa kufanya maamuzi ambayo busara za kawaida za binadamu zisingeweza kufanya. Yeye alikuwa na kipaji hicho, na kiita kipaji. Aliweza kufanya maamuzi magumu kweli kweli. Aliamini na kusisitiza katika uchapaji wa kazi kwa bidii. Hii ni sifa nzuri. Rais Magufuli hakuwa mtu mvivu. Alifanya kazi, alijituma, alifanya kazi usiku na mchana. Sasa tija ya kazi ni jambo moja, lakini kwamba alikuwa ni mchapakazi ambaye vile vile aliinsisti watu wafanye kazi, Aliishi filosofia ambayo Chadema tunaiamini kwamba asiyefanya kazi na asile. Jambo lile sisi tulilikubali, tukubali kabisa, kwa sababu Chadema tumehubiri mara nyingi kwamba asiyefanya kazi na asile. Hapa ndugu zangu wa Tanzania, sijadili maisha yake binafsi, na mjadili aliyekuwa rais wa nchi, aliyekuwa na dhamana kubwa ya uhuru, haki na maendeleo ya watu wetu, na sio chifu wa kabila au mwenyekiti wa ukoo na familia. Lakini muda kwetu siku zote, muda kwetu ni daktari, na mengi tutajifunza tunavyoendelea kumtambua na kutambua kazi alizozifanya.
Si hakimu ya ukweli kuyajua. Oh, acheni chuki wanadamu, mimi nishatunukiwa. Mtendayo si hakimu wa ukweli kujua. Nipo kwa mtaalamu ndo nimechanganyikiwa. Oh, nipo kwa mtaalamu ndo nimechanganyikiwa kweli, mapenzi wazimu na yoyote hugua. Ni kweli mapenzi wazimu yoyote hugua. Naomba msinilaumu, mwenyewe nimeamua. Naomba msinilaumu, mwenyewe mimi nimeamua. Oh, siachani naye, oh, naringa naye mpenzi, oh, natamba naye king'asi, oh, nipagilieni mie.
Haya, wewe mwanakwetu hapo ulipo, unayaona mangapi? Unaletewa mangapi? Je, unayapatia majibu na tena kwa wakati? Hilo ni swali kwako. Jambo linapotatuliwa, jamii inanufaika. Jamii yenyewe inalisimulia popote pale kwa wakati wowote ule, na ndiyo maana mwanakwetu alikipata hichi kisa cha mwenyekiti Freeman Mbowe. Tilia maanani kuwa kila mmoja wetu atajibu alifanya nini kwa kile alichokiona machoni mwake. Kumbuka tu msikilizaji wangu, watu walio korokoroni wanaposisitiza kuwa kinachofanya kazi tele lazima kiwe nadhifu, wanamaanisha sana, maana wanaogopa kufariki kwa magonjwa ya tumbo. Na kwetu upo.
Muungwana ametimu, ukweli anaujua. Mambo anayaharibu.
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda, Mipigo